Wangu unayemwona hapa mbele yako ni shemeji yako, anaitwa Bi Najma, ndio usingizi wangu, ndio mke wangu. Si tunaelewana?
Tunaelewana?
Mke wangu unayemuona hapo mbele yako ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Yaani unavyomuona hapo huyo, sisi tumezaliwa watano. Wa kwanza mimi, afu kuna mdogo wake, kuna mwingine, kuna mwingine, afu ndo kuna huyu.
Mm.
Yaani huyu ndo wa mwisho. Wanasema kifunga mimba.
Mmefanana.
Tumefanana na mdogo wangu. Usimuona kwa uchemi. Mimi niko vile vile nilivyokuwa kijana.
Mimi nasema asante. Asante sana blaza kwa kunikaribisha, na kitu chengine bwana kumjua shemeji yangu. Of course ni mzuri, umejua kuchagua mashallah.
Nimechagua, nimejua kuchagua.
Mule mule kabisa.
Hiki chombo. Yaani unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nilipofika wakati wa kutaka kuoa, nikatuliza kipila au kibori. Yaani nikatulia kabisa. Nikasema sasa hivi sasa natafuta mke. Umeelewa? Nikasanua sanua, nikasanua sanua, ndo nikaja kupata mtoto huyo hapo. Baba mimi silali ujue. Mimi bila kuenjoy silali, ananijua mwenyewe. Mtoto maridadi kabisa. My sweetheart, my potato. I love you. Huyu ndio mke wangu mimi. Tena na wewe uoe. Yaani wewe ninapokuangalia unatakiwa uoe. Haraka iwezekanavyo uwe na mke. Au unasemaje mke wangu? Uoe kwa sababu usikashabale huyu. Uoe.
Of course ni sawa, lakini ingewezekana sasa mimi kama yeye shemeji yeye unitafutie bwana mchumba na mimi hapa hapa nioe.
Yaani unataka shemeji yako ndio akutafutie mchumba.
Anitafutie yeye.
Ah, huyu ana mashoga wengi huyu, ana marafiki zake wengi. Umeona mtoto alivyokuwa na akili? Angesema tafute mchumba yeye angeniletea mazagazaga mabovu hapo. Lakini kasemaje? Kasema bwana shemeji ndio anitafute mchumba, manake anataka mwanamke ambaye mwenye tabia za kwako, mwenye roho nzuri kama ya kwako. Si unanielewa mke wangu?
Ambaye atanipendeza nikaishi naye vizuri.
Nakuelewa mume wangu.
Unasikia maneno ya mtoto?
Mm.
Hawa ndo vijana wanaotakiwa sasa hivi. Mke umepata, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, mke umefanya nini? Umepata. Na mke wangu, huyu shemeji yako, nikiwa sipo, kuna tatizo lolote, yani huyu ndo kama mimi.
Mm.
Chochote atakamilisha, ataweka sawa. Shida yoyote wewe muelezee yeye, huyu anamaliza kila kitu. Si unanielewa?
Mm.
Nikiwa mimi sipo lakini. Sawa eh?
Shemeji karibu. Hapa ndo nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Na unachokitaka mke utampata.
Karibu.
Yaani utampata, ondoa hofu kabisa.
Yaani kwa sentence nyingine unachokitaka utakipata.
Ehe, yaani atapata.
Si unajua ile sentence unachokitaka utakipata. Yaani ile sentence naionaga sana Insta ile. Ina maana gani ile?
Mm.
Ondoe shaka tu. Mimi nipo pamoja na yeye, kwa hiyo tutakuwa tunafarijiana. Shemeji, unajua nini? Mimi tangia nifike hapa nimepagawa kwa kweli. Yaani nikikuangalia nazidi kupagawa, nazidi kuchanganyikiwa. Shemeji, mimi nakupenda. Kwanza shemeji umeumbika. Alafu shemeji, wewe sio wa kuwa na ule blaza wangu. Wewe shemeji unatakiwa uwe kama mimi kijana. Kwanza ule pale kitumbo hiki hapa. Umeona? Hakufikishi popote. Si unajua? Mimi kijana, mimi bado damu inachemka. Alafu kwanza labda nikwambie kitu. Mimi ndo kwanza naanza ya mambo. Alafu wewe ndo unatakiwa mwalimu wangu wa kunifundisha. Mimi ukinifundisha vizuri, mimi sioni mwanamke mwingine zaidi yako. Alafu kitu chengine anavotoa chacha wawili unajua. Yaani ndo kabisa ndo nakuwa sielewi kabisa. Mimi naomba unisaidie bwana shemeji, mimi nakupenda bwana.
Wewe humwogopi kakako?
Eh? Namuogopaje sasa?
Kakako ni mtata wewe.
Sasa shemeji angalia. Sasa hivi hayupo. Mimi namuogopaje? Labda akiwepo sawa. Fanya hivyo bwana, acha kuwa hivyo bwana. Unajua mimi nakupenda bwana.
Shemeji, subiri kwanza. Nimekusikiliza, nimekuelewa vizuri. Nitakupa jibu lako, ila sio kwa sasa. Niache kwanza. Nadhani umenielewa.
Basi sawa.
Mke wangu, hivi unachokizungumza unazungumza kiko kweli? Yaani unajua unanichanganya.
Mume wangu, nilishagi kukuongopea swala lolote kuhusu familia yako au swala lolote tu nilishagi kukuongopea?
Unajua siku hizi bana kuna michezo michezo, kuna hizi tamthilia tamthilia tunaangalia, huwa zinatuzindua akili ujue. Au umpendi mdogo wangu wewe?
Hapa si act movie mume wangu.
Mimi mdogo wangu hawezi kufanya hivyo.
Ninachokuambia namaanisha. Mdogo wako mimi kanitongoza. Kanitongoza kabisa, ni mtu ambaye amedhamiria kabisa. Alafu unakuja kuniambia eti sijui mdogo wako hawezi kufanya hivi.
Mdogo wangu ndo kafanya hivyo. Kakutongoza. Utanihakikishia vipi kama kakutongoza?
Ina maana mume wangu uniamini mimi? Kwa miaka yote niliyokaa na wewe, uniamini? Nilishagi kujaga kuongopea?
Nakwambia hivi, kutokana na hizi tamthilia na hizi movie ambazo tunaona kila siku, mara shemeji, mara wifi, mara nani hawapendani, siwezi kukuamini moja kwa moja kwa sababu ile pia inatufunza sisi. Utaniaminisha vipi kwamba mdogo wangu kakutongoza? Hiyo ndio swali langu. That is my point.
Aha.
Basi nataka point hiyo moja tu nijibu.
Wataka pointi.
Ndiyo, niaminishe kama kweli mdogo wangu kakutongoza.
Sasa sikiliza.
Nakusikiliza.
Fanya uchunguzi wako. Fanya uchunguzi wako, utabaini kweli mdogo wako ananitongoza mimi. Mdogo wako kaingia leo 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 hii hii kaanza kunitongoza. Fuatilia vizuri. Siku, yani ngoja kwanza nikwambie kama vipi.
Yaani mdogo wangu ndo ana akili kweli huyu? Kutoka tu mara moja na kurudi tayari kashapiga saundi.
Sasa sikiliza nikwambie. Kama vipi? Wewe jifanye yani umetoka. Alafu uniache mimi na yeye. Ghafla uje. Yaani chora tu hiyo ramani, ghafla uje utukute huko ndani mimi na yeye tunafanya kitu gani? Na mimi nikishajua huko area hiyo hiyo, nitajifanya namkubalia. Kitakachoendelea mimi sijui, utajua mwenyewe. Sina neno mimi uongo. Sasa uongo wangu utaukubali siku hiyo utakapomfumania.
Sawa, nalifanyia kazi. Acha nitoke kidogo.
Ah, sawa.
Na bwana, ndugu zangu,
Ndio kaka.
afadhali nimewakuta hapa kijiweni.
Mm.
Kuna jambo ambalo mimi limenikuta nyumbani sasa hivi ninavyozungumza na wewe. Yaani nashindwa hata kuelewa.
Jambo gani hilo ndugu?
Jambo gani hilo blaza?
Mimi bwana, leo nimempokea mdogo wangu kutoka Ubungo, ametoka mkoani, katoka Tanga.
Ndio. Mhm. Ndio.
Amekuja hapa kuja kunitembelea kaka yake.
Sawa. Sawa sawa.
Nimemfikisha nyumbani, nimemtambulisha kwa mke wangu.
Kwa shemeji yake.
Ehe.
Eh.
Natoka kwenye mizunguko yangu, narudi, mke wangu ananiambia katongozwa.
Mm.
Katongozwa?
Na huyo huyo mdogo wangu.
Katongozwa na nini na shemeji yake ndo maana yake.
Mdogo wangu mimi yani kamtongoza.
Sema blaza, hilo sishangai. Mdogo wako atakuwa msanii. Atakuwa na kichupa.
Yaani ndo leo leo ni kufika leo leo anatongoza.
Eti
Hasa kama sio msanii, hicho kichupa, yani kama angekuwa sio msanii asingemtongoza shemeji yake. Kwa hiyo akiwa msanii siku zote lazima awe na kichupa. Kwa hiyo lazima ndo amtongoze shemeji yake kwa haraka mapema hivyo.
mimi hapo nashindwa hata kuelewa.
Yaani kafika leo hata shemeji yake hajamzoea, hapo hapo katupa ndoano, anataka kuvua.
Yaani kiukweli mimi nataka nikwambie kitu kimoja baba. Mimi mke wangu nimebishana naye sana, naambia haiwezekani.
Yatakuwa yale yale ya tamthilia. Unajua kuna tamthilia nyingine zinatuonyeshaga mtu na shemeji yake jinsi hawaelewani, hawapendani.
Ndio.
Inawezekana mimi mke wangu hajampenda mdogo wangu.
Hapo bwana mimi ninachohisi inawezekana ikawa ndio hivyo. Sasa sijui yule labda mke wako mchoyo mchoyo. Kwa kuona kaja mdogo wako pale vile vinono vinono watakula wote. Kwa anaita vita ili aondoke.
Lakini
Na mimi ndo nahisi hivyo, lakini kanaambia vipi kama uamini nitakutonya. Mdogo wangu akinihitaji tu nitakutonya uje ufumanie. Ndivyo alivyoniambia.
brother, kwa story uliotupigia hapo, mdogo wako leo leo amtongoze shemeji yake, leo leo umemleta, leo leo amtongoze shemeji yake. Mke wako hawezi kuambia uongo. Si umeelewa? Hiyo itakuwa ni kweli kamtongoza. Mimi vijana wa sasa hivi sinawajua hawa wasanii wasanii. Kwa lazima amtongoze.
Sasa nyinyi mnanishauri vipi labda?
Kwa hiyo utakwambia upwiru umembana upwiru.
Hapo ndo sahihi. Si umeelewa? Ngoja nione
Sasa hapo mnanishauri vipi?
hapo brother, hebu kaka mshauri kwa sababu ndo mtu mzima zaidi yangu mimi. Toa shauri.
Hapo bwana yeye sasa atakutonya. Akikutonya tu wewe nenda polisi. Mchukue polisi nenda naye mpaka pale kwenye tukio.
Ehe. Yaani na askari.
Ehe.
Brother una akili. Ndio maana nilikuchagua utoe ushauri.
Kwenye tukio. Ukikutana naye pale pale mdogo wako akamate yule jela.
Kituoni.
Akikaa wiki mbili yule.
Kimbili.
Mbona upule unaisha yule anajifunza yule.
Basi. Kwanza kule atashika vipi na Upwiru? Kule masela wote. Hata kichupa chenyewe atakuwa ana, atashutiwa na nani sasa kule?
Fanya hivyo mwanangu. Bila hivyo utakuta mimba.
Basi acha mimi nifanye hiko. Oe, toka ndani humo.
Kijana toka humo ndani.
Oe ticha. Aya. Ha. Mdogo wangu unafanya vitu kama hivyo kweli? Mdogo wangu unafanya vitu kama hivyo?
Kaka samani.
Wewe
Acha usiue, acha usiue. Yuko kwenye usalama wa taifa.
Najma njoo. Njoo. Mko mnafanya nini chooni?
Sawa, piga magoti.
Nakuuliza mko mnafanya nini chooni na mdogo wangu? Eh? Hivi una akili kweli mwanamke? Mimi nimekuoa kwa ajili ya gani? Eh?
Kwa mimi nilikwambiaje?
Umeniambia nini?
Nilikwambiaje? Nilikwambia yale mdogo wako alikuwa anayafanya. Hapo sasa hivi unanionaje tena?
Mimi nimeshakuelewa kwamba umeniambia na tukakubaliana unitonye, si ndio? Sasa mbona umechelewa kunitonya?
Ah, nimekutonya umekuja.
Eh? Nusu saa nzima, nusu saa ananitonya, wako chooni nusu saa kweli hajafanya.
Yaani wewe chooni.
Wewe
Bwana brother, mimi sijafanya chochote.
Wewe dogo tulie.
nakuuliza hujafanya chochote wewe?
Tulie. Acha usimuumize.
Nimekutonya umechelewa kuja, wewe unategemea
Kwenye
Brother
nini?
usalama hapa kuna usalama.
unanionea bwana, mimi sijafanya chochote bwana.
Hapa kuna usalama. Utulie dogo, samahani.
Sasa afande anasemaje? Nasikia huyu mtoto huyu mimi nimeinua mwenyewe mikono.
Nisamehe bwana.
Basi.
Wewe usijali.
Naomba tu aende jela kwanza.
Unanisikia?
Aende polisi kwanza.
Uko nakupa wiki.
Wewe una matamanio?
Kaka mimi mdogo wako unajua
Nakupa wiki.
Mimi sina undugu na wewe.
unanipoteza, unajua mimi mdogo wako kaka unajua.
Sina undugu na wewe.
Mimi mdogo wako
Huyu
Wewe nenda.
unajua.
kaka mtu, huyu anapelekwa jela, sawa eh?
Ndio. Na
Lakini nakupa siku hizi mbili kashajuta kwa sababu anaenda kuchapwa kwanza bakora za kwenye nyayo za miguu.
ndio. Sawa sawa.
Kaka.
Nenda wewe, nenda tu. Yaani mtoto huyu.
Niache.
Nikuache nini?
Niache.
Nisikize nikwambie, sawa mke wangu. Yaani alichokifanya huyu mtoto, sawa, kafanya kosa kubwa sana na anaenda jela.
Sasa mbona unanivimbia mimi?
Umeelewa? Ni mimi nakuvimbia wewe kwa sababu mimi mpaka nafika hapo, wewe unataka kuniambia game alikuisha kweli?
Kwa hiyo unataka unifanyaje? Nifanye unachofanya.
Game limeisha halijaisha?
Haijaisha.
Kama halijaisha sasa tunaenda kuliendeleza.